آل بيت محمد أي منقلب ينقلبون، والعاقبة للمتقين. يقول الحسين عليه السلام: الناس عبيد الدنيا والدين لاق على ألسنتهم، يحوطون به ما درت معايشهم، فإذا محصوا بالبلاء قل ديانون. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله المتقين لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. الإخوة الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سماحة الشيخ مولد، سماحة الشيخ حسين، مشايخ الكرام، الطلبة، wazee wangu, nina fahari leo kusimama au kukaa katika mimbari hii. Mimbari hii inakaliwa na watu wazito. Mimi kama tabarukan kutoka kwa amri ya mashekhe zangu, na mimi nikasema kidogo na mimi nichangie tabarukan lilimam al-Husayn salawatullahi wasalamuhu alayhi. Tunapomzungumza al-Imam al-Husayn salamullahi alayhi, huwa tunazungumza mapambano ya pande mbili baina haki na batil. Qur'ani imetubainishia wazi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala toka kumuumba mwanadamu kulikuwa na haki na batil. Lam yaftariqa mundhu khilqat Adam alayhi salam. Adamu alayhi salam anaumbwa tayari akakuta kuna haki na batil. Tukumbuke kwamba Adamu alayhi salam alipoumbwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa kanuni za kuishi, akamuonyesha haki ni hii, na akasema inna hadha aduwwun laka wa lizawjik. Anamwambia kwamba huyu kuna upande wa pili wa shaitani, huyu hapa atakuwa adui wako na adui wa mkeo. Yani anatuambia maisha utakayoishi kuna pande mbili, kuna haki ndio hii nakupa, na kuna batil. Akamwambia la taqraba hadhihi shajara, kanuni ya maisha kwamba hichi na hichi usikurubie, usifanye, lakini bado itabaki wewe kwa akili yako uchague unaenda wapi. Lakini mapambano ya haki na batil hayajawahi kukosekana duniani toka binadamu kuumbwa. Soma historia ya manabii Adamu alayhi salam. Aya nilizozisoma hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khitaba li Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume anaambiwa na Mwenyezi Mungu, utlu alaihim haulai almuslimin Naba abnai Adam, wakumbushe, waambie, wape taarifa kisa cha watoto wawili wa Adam. Adam alikuwa na watoto wawili, mmoja mkubwa akiitwa Qabil, mdogo wake akiitwa Habil. Idh qarraba qurbanan, walipotoa sadaka, fatuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar, sadaka zao mbili, sadaka ya moja ikakubalika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ilitoka kwa moyo wa ikhlas kwamba hichi ninachokitoa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ikakubalika. Upande wa pili nao ukatoa sadaka, ikawa haijakubalika. Yule ambaye sadaka yake haijakubalika akamwambia ndugu yake, la aqtulannaka, nitakuua. Nyuma ya kisa, Adamu alayhi salam aliwapa bayana watoto wake, akamwambia, mimi sasa nishakuwa mtu mzima, wakati wowote naweza kuondoka, nahitaji mrithi. Nani miongoni mwenu atakuwa mrithi? Taban, siku zote yule mtoto mkubwa huwa anahisi yeye ndo anakuwa mrithi. Kabili akahisi kwamba mimi ndio nitakuwa mrithi. Adamu akawapa masharti, mrithi wa uongozi huu. Baadhi ya visa vya Israiliyati vinasema watoto wa Adamu wawili wale Habil na Kabili waligombania wanawake, kwamba kila tumbo lilikuwa linazaliwa na mwanamke na mwanamume. Kwa hiyo tumbo la Habil alikuwa na kurwa na doto, mume na mke, na walikuwa wanaoana, watoto wa kwanza wanawaoa watoto wa tumbo la pili. Kisa hiki sio sahihi, kwa sababu Qur'ani inabainisha walipigania urithi wa uongozi wa baba yao Adamu alayhi salam. Adamu aliwaeleza wazi kwamba ili nimwachie uongozi, tumpe mtihani, nani miongoni mwenu yuko karibu zaidi na Mwenyezi Mungu? Mtihani. Sasa ili kulijua hilo, kila mmoja alete sadaka. Sadaka itakayokubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo ndiye atakayekuwa kiongozi. Ndipo akaambiwa huyu toa ulicho nacho, na huyu akatoa alicho nacho. Sadaka moja ikakubalika, moja kwa mujibu wa makubaliano ya mwanzo, sadaka itakayokubalika ni ya nani? Ndiyo ile atakayekuwa kiongozi. Kwa huyu ndugu yake alipomwambia ndugu yake mdogo nitakuua, ni kwa sababu anahisi kwamba sadaka ya huyu ishakubaliwa, ina maana wewe utakuwa kiongozi wa familia, wewe utakuwa kiongozi katika jamii. Akamwambia nitakuua. Ndugu yake mdogo akamjibu, kumbuka kwamba wanaokubaliwa ni wacha Mungu. Hichi nilichokifanya mimi kikakubalika ni kwa sababu ya ucha Mungu. Taban, ndugu yake hakukubali hilo. Fatawat nafsuhu qatl akhihi faqatala, mwisho akamuua ndugu yake, akihisi sasa huyu ambaye amekuja ameninyang'anya ukubwa, mimi ndio mkubwa kwa kuzaliwa, nikimuua nitakuwa mimi, nitakuwa hakuna tena choice nyingine. Akamuua ndugu yake. Ni haki na batil. Yani Habil aliiwakilisha haki, Kabil aliiwakilisha batil. Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdal salatu wassalam amezaliwa katika familia maskini, lakini jamii nzima ni waabudu masanamu, miongoni mwake akiwa baba yake mdogo. Riwaya imani kwa baba yake mdogo, alikuwa baba yake mkubwa, lakini alikuwa ni ami yake. Akakuta jamii, akawaeleza inni rasulullahi ilaikum. Ukisoma surati Hud, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yaqul laqad shayyabatni surati Hud, mambo yanayotajwa katika surati Hud mazito, Mpaka Mtume anasema nimetoka mvi kwa sababu ya surati Hud. Ibrahim akawabainishia, mimi mtume, mnatakiwa mfanye moja, ibudullaha. Wakakataa haki na batili, wakasimama. Akakutana na mfalme dhalim Namrud, mapambano, mwisho Ibrahim akashinda. Yani nataka niwaambie mapambano baina ya vitu viwili hivi, tusidhani kwamba ni ya jana na juzi. Moja. Pili, tusidhani kwamba eti huko yatakwisha. Hayatakwisha. Ni wewe ubaki unaunga mkono wapi. Musa alayhi wa ala nabiyina afdalus salatu wassalam anakuja kupambana na Firaun, mtu ambaye kwa mara ya kwanza duniani aliyodai uungu. Akawaambia watu wake, hivi nyinyi mnamjua Mungu mwingine asiyekuwa mimi? Yani kwa mara ya kwanza, hata shetani hajawahi kudai uungu duniani. Firaun. Musa anapambanishwa na Firaun, haki na batil. Akawakusanya Bani Israil katika mji wa Misri, mwisho akaondoka nao katika ardhi ya Kanaan, akawarudisha Bani Israili katika mji wa Kanaan baada ya kwamba muda mrefu walitoka katika miji ya Kanaan, wakaja kwa sababu ya kumfuata ndugu yao Nabii Allah Yusuf alipouzwa Misri na baadaye kuwa mfalme, akamuita baba yake na wote wakahamia Misri. Lakini kwa kipindi kirefu Bani Israil wakiadhibiwa, wakichinjwa, wakinyang'anywa mali zao na Firaun. Mwisho Musa akaletwa, akapambana na Firaun, akawatoa Bani Israil katika makucha ya Firaun, akawapeleka katika ardhi ya Kanaan. Alipofika Kanaan, akakuta pia na nguvu nyingine ya ndani ya Bani Israil. Yani taratan sisi tunapambana na adui wa nje, la taratan tunapambana na adui wa ndani. Zote hizo ni haki na batil. Ndugu zangu Waislamu, alhaqu la yataaddad, haki haziwi mbili. Hata siku moja haijawahi kuwa haki ni mbili. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia, lau mitume wote 124,000 wangetumwa kwenye kijiji kimoja, wakaletwa wote wafikishe ujumbe Ngarenaro, hawatakuwa na khilafu, kwa sababu mitume wote ni haki. Musa akapambana na Firaun akashinda, yani haki ikashinda. Akapambana na upinzani wa ndani ukiongozwa na Musa Samiri. Huyu Musa bin Imran, huyu Musa Samiri, upinzani wa ndani, haki na batili. Upinzani wa ndani baada ya kuvushwa Bani Israili wakafika kule, Musa akawaacha sehemu, akapanda katika mlima Sinai kwenda kupokea mafunzo, kwenda semina. Kurudi nyuma akakuta Bani Israil wanaabudu ndama, wamemfanya ndama ndiyo Mungu wao. Musa alipokuja akakasirika, akamkamata ndugu yake Harun, sikuachie wewe uwachunge hawa, mbona? Akasema la, innal qauma stadafuni wakadu yaktulunani. Hapa kuna mafunzo mengine kwamba Harun alayhi salam ni nabii masum, alitaka Bani Israil wawe wamoja hata kama wataabudu ndama. Akamwambia surati Taha, nimeogopa useme faraqta baina bani Israil, niliwaacha hili ili usije ukasema wewe umewatenganisha Bani Israil. Umoja ni kitu muhimu katika jamii. Musa akapambana na upinzani wa ndani, haki na batil. Kwa nini nasema upinzani wa ndani? Yaani si ajabu leo ukawa na mapambano Baina ya Waislamu kwa Waislamu ni haki na batil. Usije ukasema la, hawa Waislamu hawa ni haki na hawa pia ni haki. Alhaqu la yataaddad. Tukija kwenye uwanja wa leo, yani huwezi kuniambia Marekani yuko sahihi na Irani yuko sahihi. Nani yuko sahihi? Lazima kuna haki na batil. Shekhe wangu Sheikh Abdul Nasir anasema tukigombana mimi na wewe, huu msahafu ni wa nani? Ni wa kwangu au ni wa kwako? Yani haiwezekani ikawa ni wa kwako na ni wa kwangu wakati ule ule, ima ni wako ima ni wangu, haiwezekani. Kwa hiyo haki haiwezi zikawa mbili. Musa alayhi wa ala nabiyina afdhal salatu wassalam akaondoka, akaja. Haki na batil, mapambano hayajawahi kuacha. Akaja Nabii Isa alayhi salam, amepambana na ndugu zake Bani Israili, kila akiwaleta pamoja hawataki. Moja ya sera za mitume wote ni kuja kuitengeneza jamii na kuacha muharramati. Katika mambo makubwa ambayo yalikuwa yakifanywa kipindi cha manabii na hasa Musa na Isa, ilikuwa ni biashara ya riba. Biashara ya riba hii ambayo sisi kwa leo imekuja kwa muundo mwingine na sisi wenyewe tunaikubali. Yani hata unapokopa kwenye Tigo unarudisha na nini? Au sio riba ile? Tumeundiwa ile. Mitume mara nyingi walikuja wakipambana na hizi. Taban, unapopambana na hizi unaharibu mifumo ya watu ya maisha. Wengi tunaishi kwa biashara za riba. Nabii Isa amekuja na system ambayo inawakataza watu wasile riba, akapata upinzani. Upinzani huu alioupata Nabii Isa ulikuwa ni mkubwa kiasi ambacho walipanga kumuua na wakaizunguka nyumba yake. Upinzani baina ya haki na batili, wakamzunguka na wakamuua. Mara nyingi visa vya mitume havisimuliwi kwa usahihi. Nabii Isa ameingia kwenye nyumba yake, wakaizunguka nyumba. Ndani ya masahaba, ndani ya wafuasi wa Isa walikuwepo wanafiki, upinzani wa ndani, haki na batili. Alikuwepo moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kumuokoa Nabii Isa na wafuasi wake, akamtia haja huyu ambaye alikuwa ni mpinzani wa ndani, yani katika masahaba wa Nabii Isa. Akatoka nje na wapinzani makafiri wako nje wanamsubiri Isa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema tukamvisha yule jamaa aliyotoka, tukamvisha sura ya Nabii Isa. Kwa hiyo alipotoka nje, waliokuwa wanamsubiri Isa nje wote walimuona Isa katoka, wakamkamata wakamchinja. Qur'ani surati Al-Maida anasema fama wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum, walifananishiwa mtu mwingine. Mahali shahid, kwa imani yao wao walimuua nani? Isa. Wakamkamata mtu wetu tulikuwa tunamtafuta ni huyu, wakamkamata wakaondoka, wakaenda wakamuua, wakamsulubu. Nabii Isa siku ile ya kwanza, ya pili akaona nje tena hamna mtu, maadui wameondoka, akatoka nje. Kutoka nje siku ya Jumapili anamwona huyu mtu tuliomuua juzi, mbona huyu hapa? Ndio wale wenzetu wanaamini kwamba aliuawa Ijumaa akafufuka siku ya tatu. Walimuona kweli, kwa sababu kwenye itikadi yao wao wamemuua nani? Isa. Siku ya Jumapili wanamuona alifufuka siku ya Jumapili. Walakin shubbiha lahum. Mwisho Nabii Isa akapaishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbinguni kwa sababu ya upinzani. Nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Upinzani aliyoupata ndani ya nyumba yake Abu Jahal, Abu Sufyan, hao ni ami zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yote hiyo ni watu hawaikubali haki kirahisi, na ndio utaona mpaka leo wafuasi wa haki siku zote wanakuwa ni wachache. Aktharuhum la yaqilun, aktharuhum, yani Qur'ani siku zote inadili na watu wengi kwamba hawatumii akili, la yu'minuna, hawaamini. Wachache ndio wanaikubali haki. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaanza tone la kwanza la Uislamu akiwa peke yake, wahidan farida. Na hii inatupa dars ya historia kwamba usione kwamba leo wewe ni peke yako. Ninakumbuka Arusha hii, nimeishi Arusha miaka pengine wengine bado mlikuwa hamjazaliwa, wengine mwaka 88, 87, 88 mimi nimeishi Arusha. Hakukuwa na mshia Ngarenaro. Hakukuwa na mshia Ngarenaro. Hata wale tuliowatambua ni mashia tulikuwa tunawachukia. Mimi nilikuwa nikimchukia Ghulam Hussein. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa analeta majlisi za Hussein katika msikiti wa Mashia, msikiti wa Masuni. Ngarenaro hapo msikiti mdogo, sio huu mkubwa, kabla haujajengwa. Lakini kwa kuwa alikuwa vitu msiache hivi, kwa kuwa msiache kwenye majlisi za Hussein mkaleta chai, maandazi, juisi, leteni hizo. Kama si nitavutika mimi, atavutika yule. Kipindi hicho, pamoja na imani yangu kwamba mashia ni makafiri, nilikuwa napenda kwa sababu alikuwa akileta chai na maandazi msikitini. Laula khubzu lama ubida rabb. Kanuni ya maisha hiyo, chakula ni muhimu. Kwa hiyo Mungu ampe maisha marefu Ghulam. Siku 10 zote alikuwa akileta majlis na chakula kilikuwa kikipikwa nyumbani kwetu pale makaburi ya Baniani kwa Sheikh Siraji na Sheikh Mahmud, ndipo ilipokuwa inapikwa chai ya maziwa, chai ya rangi. Waliokuwa wanakuja kwenye majlis wote ni masuni, mimi nikiwa mmoja wapo. Na si tu bali nilikuwa nikiwalaani mashia. Tulikuwa tukisoma pale, mnapaita wapi tulipogeuzia masira jana pale Shia Shamsi, ile madrasa sio ya jana na juzi, ilikuwepo miaka hiyo. Tulikuwa tukienda pale kusoma siku ya Alhamisi ndio kuna utla, tukipewa shilingi 600 kama zawadi. 600 ilikuwa nyingi. Tulikuwa tukienda kusoma kwa mashia, lakini tukiwalaani, tunakwenda tunakula pesa zao. Sasa ile laana na kile chakula ndicho kilichonifanya leo mimi kuwa Shia. Msiache machache. Msiache kuleta sadaka zenu kwa ajili ya watu wale. Hizi sadaka hizi za chai tu, juice, ndizo zilizotufanya wengi tukawa mashia. Leo tunazungumzia Ngarenaro, kuna mashia. Alafu wewe ni kijana wa Ngarenaro, hata shilingi 10 uchangie, huna shilingi 10 ya kuchangia. Shilingi 100 huna. Kwa nini? Kwa sababu hii shilingi 10 itanunua nusu kilo ya sukari, itawekwa kwenye juice. Atakuja kunywa mtu ambaye anamlaani mshia, lakini kesho huyu ndiyo sera ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Usimfukuze yoyote. Mtume wakati anaanza masira akiwa peke yake na kijana mdogo kipindi hicho, Ali ibn Abi Talib ana miaka 10. Kijana wa miaka 10 anaweza kusaidia nini? Lakini ndio msaidizi wako wawili. Mtume akaenda Taif, wazee, watu wazima, Wakashindwa kumwelewa. Mwisho wakaamrisha vijana wao wampige Muhammad na mawe. Mtume akapigwa mawe akiwa Taif. Historia inatuambia damu za mtume zilizokuwa zinatoka kichwani zilifika miguuni kwa majeraha aliyopigwa Taif. Kwa nini? Kwa sababu tu ya la ilaha illa Allah, haki na batil. Mtume anatoka Taif anarudi Makka, akapumzika kwenye kivuli cha mti. Akaja Jibrail akamwambia Muhammad, madha turid? Mimi malaika nimetumwa na Mwenyezi Mungu, ninao uwezo wa kukichukua kile kijiji nikakifanya juu chini, yani kwa maana nikaangamiza watu wote walioko pale. Mtume akamwambia sabran, hawa ndiye watakayekuja kuniamini baadaye. Kwenye migongo yao kuna vizazi ambavyo vitakuja kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad.
Anapokuja mtu kwenye majlis, hata yule unayemuona ni muovu, mkaribishe aje, usimbeze. Ah, huyu bwana hapendi mashia, mwache aje, bal fanya mbinu mkonvisi aje. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akapambana vita. Sisi tunaona kwamba tunapofasiri neno vita tunaamini kwamba kuna vita vya Uhud, kuna vita vya Uhud. La, la, Mtume alianza vita toka anaanza tablighi Makka, anapambana kifikra. Leo vijana wa leo mtatusaidia zaidi kupambana kifikra kwenye mitandao ya jamii kuliko sisi tunaosimama hapa kwenye mimbar. Mimi ukiniambia ni download nini sijui Facebook, hata sijui. Badala ya kalimatu la ilaha illa Allah kusikika na watumia, wewe kwenye simu utarusha, itasikika na watu wangapi? Kwa hiyo mitandao ya jamii leo ni kazi yenu. Tunapigwa vita vya kifikra. Mwaka 92 kama sikosei, mwaka 90 baada ya vita vya Kuwait na Marekani na Iraq, Saddam alipovamia Kuwait, taban ilikuwa ni njama za Marekani zile. Marekani baadaye akaamua kuja kupambana na Saddam Hussein, akamtoa na akabaki Kuwait mpaka leo majeshi ya Marekani. Hivi vita vinavyopigana sasa hivi unasikia Irani mara nyingi anashambulia Kuwait, anashambulia vituo vya Marekani vilivyoanza kujengwa kutoka mwaka 91. Yuko bwana mmoja Marekani akakaa kule Marekani akabuni kitu alichokiita soft power. Soft power mwaka 2000 Al-Imamu Shahid Al-Imamu Al-Khamenei akabadilisha hili jina akaviita soft war badala ya soft power, yani nguvu baridi. Nguvu baridi ni nini? Soft power ni ipi? Ni ile ambayo mimi nahitaji nichukue mali zako, nataka nikuibie kwa maana nyingine. Sasa katika kuchukua mali zako mimi nina nguvu, nakuja na waoa watu 20, waliobaki mnasarenda, mnanipa. Lakini katika kuja mimi nitatumia nguvu, nitatumia pesa, nitatumia silaha za moto, nitatumia. Mmeona wakati juzi Marekani anataka kuipiga Irani, meli ngapi zilikuja Middle East? Ni gharama kubwa ile, meli, mafuta, wanajeshi akaunda akasema, la, sisi huku mbele tunapokwenda hatuhitaji tena sasa hivi tupeleke jeshi kubwa Tanzania tukapigana ili watupe madini. La, la, tumtengeneze Mtanzania kwenye akili, hayo madini tunayataka atupe yeye mwenyewe. Hii inaitwa soft war, vita baridi.
Yaani nachukua mali zako bila ya kukugusa, bal unanipa mwenyewe. Sasa hivi tunapigwa vita baridi kwenye social media. Unaona picha ya dakika, clip ya dakika moja, lakini athari yake ni mbaya kwenye jamii. Nani ya kupambana nayo? Kwani au hivi wewe unaona si vita? Vita ni lazima nichukue panga na bunduki nirushe juu. Vita sasa hivi imebadilika, ni vita ya kutaka kukutawala kiakili, kukutawala kifikra, ili hicho ninachokitaka kwako unipe mwenyewe bila ya fujo. Akaandika kitabu, ninacho hicho kitabu cha peji 2000, mijaladi mitatu. Akaandika kuhusu soft power, nguvu baridi. Ndio mnaona kwamba sisi tunapigwa vita kwenye kila kitu. Hatujiwezi sisi katika jamii zetu kama Waafrika au la, kama wale tunaoitwa ulimwengu wa watatu, sijui wa kwanza ni upi na nani alisema huu uwe wa kwanza, huu wa pili. Tunaletewa si, kuanzia syllabus tunaletewa katika ukijiangalia wewe hapa katika vitu ulivyovaa wewe, kitu gani ambacho unaweza kusema hichi ni cha Tanzania, nimechangia uchumi wa Tanzania? Nguo zinatoka India, Uturuki, zinatoka China, zinatoka wapi tena? Hata hiyo kofia uliovaa, uzi ule wa kushonea kofia unatoka India. Sindano hii tunaishonea inatoka China. Ukienda katika section ya kilimo, kila kitu kwenye kilimo kinatoka nje. Kuanzia siku hizi mashaallah, mpaka mbegu inatoka. Zamani nikiwa kimuona babangu akivuna, anachagua yale mahindi mazuri anayaweka jikoni. Jikoni kwa sababu kuna moshi, hawezi kuingia mdudu. Angalia tena akili ya kizamani hiyo. Sasa hivi tunaweka madawa na nini na nini. Kwa hiyo anajua hii ni mbegu ya mwakani. Sasa hivi mkulima kila ikinyesha tunakimbilia madukani. Kweli si kweli? Tumetekwa kiakili. Hatuwezi kuproduce sisi chochote. Nani daktari hapa? Miongoni mwetu hapo madaktari. Ukimchukua daktari yoyote, daktari ana vitu vitatu vikubwa vya kumsaidia yeye ili akutibu. Ana vitu wanavyoviita equipment, vifaa tiba vinaitwa. Yaani ukienda kupima malaria kuna ile sindano inakuchoma, ile ni kifaa kile. Alafu unaenda kuweka sehemu anajua una malaria au huna. Tanzania tuna produce asilimia ngapi vitu vile? Hakuna. Kwa hiyo tuna vifaa kuanzia vipimo vikubwa na mpaka vidogo tunategemea nje. Kwa hiyo tuna vifaa, tuna madawa. Tanzania tunatengeneza madawa yetu asilimia ngapi? Panadol, hizi dawa za yaani tukichukua tukienda hospitali yoyote, madawa tutakayoyakuta pale asilimia ngapi ya Tanzania? Kwa hiyo tuna vifaa tiba, tuna madawa na tuna ujuzi wa yule daktari mwenyewe. Yule daktari mjuzi yule, tukimuondolea vitu viwili hivi, ujuzi wake unatufaidisha kwa asilimia ngapi? Anaweza kufanya kazi daktari? Haya, sisi vitu hivi equipment pamoja na madawa asilimia pengine 100 kama sio 99. Hata vile viwanda vya dawa vilivyoko hapa vya kutengeneza Panadol huwa ni vya wawekezaji wa nje, sio vya kwetu. Kwa hiyo wale wanaotupa dawa na equipment wakasema sisi hatuleti tena Tanzania. Daktari anatusaidia nini? Asilimia ngapi daktari anatusaidia? Au tutarudi kwenye mitishamba? Sina tatizo na mitishamba, eh? Mitishamba pia ni dawa. Kwa hiyo tunapigwa vita kwenye kila section. Kwenye uchumi tunapigwa vita, kwenye jamii tunapigwa vita.
Kwenye utamaduni ndio kabisa. Kijana wa leo ukimwangalia kijana Mtanzania hana tena utamaduni wa Kitanzania. Aliyomaliza form 6 akaenda na chuo kikuu atakuwa na culture nyingine, si Mtanzania. Atataka aongee Kiingereza aonekane msomi, sipingi lugha, lakini behavior zako zitakuwa ni behavior za kimagharibi. Hii ni vita, na ni vita imebuniwa hivi, lakini ni vita ya zamani. Ukumbuke Adamu alayhi salam alipoijiwa na Iblis alimshawishi. Ni vita vya kushawishiana. Yani mimi nakushawishi uniunge mkono kwenye batili, na yule mwingine anakushawishi umuunge mkono kwenye haki. Uchaguzi ni wako. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama mitume wengine walikuja na sera hiyo hiyo ya ushawishi. Uislamu haukuja kwa panga, Uislamu ulikuja kushawishi. Ilipofika labud, yani miaka 13 mtume yuko Madina, yuko Maka, hakuwahi kumuinulia mtu yeyote hata kibao, kuacha panga, hata fimbo hakuna. Mwenyezi Mungu akimwamrisha mtume wake, waambie hivi, wafanye hivi, waache uongo, waache tabia zile chafu, waziache. Naam, kwa upande wa pili wakawa wanazuia mpaka mtume kwenda msikitini, wakawa wanamzuia mtume mpaka kusema, huna haki ya kusema, na wakampangia njama. Mwisho mtume akaamrishwa akahamia Madina. Madina hawakumwacha. Usidhani kwamba kwa sababu eti wewe upo kwenye haki utaachwa hivi hivi. Siku zote vitu viwili hivi vinasagana, lazima visagane, haki na batili. Wakamfuata mtume Madina, mtume amejihamia zake, hana shida na mtu. Wakamfuata kule kule Madina, wakamchokoza, mpaka mwaka wa pili maswahaba mpaka wanasema, ya Rasulullah, sisi kweli hatupo kwenye haki? Tupo kwenye haki, kwa nini tusipigane nao? Ya dini yetu sio kupigana, dini yetu ni ya usawa, dini yetu ni ya uadilifu. Mpaka ilipokuja amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu. Kuna dhulma sasa lazima tuiondoe sasa kwa mkono, ndipo tunapoamrishwa kupigana. Lakini Uislamu sio kupigana, Uislamu ni ushawishi. Mrengo ule ule aliyopambana nao mtume, akaja akapambana nao Amirul Mu'minin alayhi salam. Lakini mara hii Amirul Mu'minin Ali hapambani tena kama mtume na wasiokuwa Waislamu. Mara hii anapambana na Waislamu kwa mara ya kwanza katika historia. Waislamu wanapambana wao kwa wao, huyu sahaba, huyu sahaba, wasahaba wote ni waadilifu, ndivyo tunavyoambiwa. Sahaba huyu kamuua sahaba huyu, yupi mwadilifu? Amir al-Mu'minin Ali alayhi salam akapambana vita vya Jamal, vita vya kwanza. Amir al-Mu'minin anaingia madarakani mwaka 36 Hijiria, mwaka 36 huo huo anapigana vita, anapambana na Talha na Zubair. Talha na Zubair katika khutba za Ijumaa ni watu mubashirina bil janna, na Ali pia ni mubashirina bil janna. Yani Ali amebashiriwa pepo na Talha amebashiriwa pepo. Watu wawili hawa walikuja wakapambana na wakauana. Talha ameuawa na Ali. Haki na batili. Huwezi kuniambia kwamba Talha alikuwa yuko sahihi na Ali alikuwa sahihi. Ima Ali alikuwa sahihi, huyu alikuwa batil. Ima huyu alikuwa batil. Yani haiwezekani Ali na Talha wote wakaingia peponi. Man qatala mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam. Ali ndiye aliyemuua Talha. Sasa ima tuseme Ali alikosea, alimuua mu'min, ina maana Ali fi nar kwa mujibu wa aya, au la, alistahiki kuuawa huyu. Haki na batil. Wakapambana vita vya pili, vita Ya Siffin, Muawiya na Ali, haki na batil. Hauwezi kuniambia kwamba Muawiya alikuwa katika haki na Ali alikuwa katika haki, lakini walipigana vita. Sisi Mashia tunasema Ali alikuwa katika haki, wewe unasemaje? Na tunazo dalili zetu. Ali bin Abi Talib aliwapa dalili zote kwamba hii ndiyo haki. Katika vita vya Jamal ya mwaka 36 Hijria, Talha, Zubair, Aisha Ummul Mu'minin wako upande mmoja, Ali, Ammar, Miqdad wako upande wa pili. Huku kuna mke wa Mtume, upande huu kuna mkwe wa Mtume. Wewe unaingia wapi? Maswahaba wapo wakaliona lile, wakamwambia sisi tumepotea. Wakamwendea Ali, ya Amira al-Mu'minin, huku uko wewe na huku yuko Aisha Ummul Mu'minin, tunafanyaje? Ali akawapa message fupi sana, laisa mas'ala Aliyun wa Aisha, innama mas'alu al-haqq wal batil, fab'ath 'an al-haqq fansurhu.
Allahumma salli ala Muhammad.
Ali akamwambia, angalia wewe, sio masala mimi ni Ali na yule ni Aisha, angalia haki iko wapi, alafu inusuru ile haki. Sasa ukiona haki iko kwangu, sio kwamba unaninusuru mimi Ali, unainusuru ile haki ambayo umeiona kwangu. Na ukiona iko kule, nenda kainusuru haki kule. Ikawapa moyo, wakaenda kupigana. Taarifa hizi zikamfikia Muawiya, sema Ali amejibu hivi. Akasema hapana, yeye ndio yuko kwenye batil, lakini haki na batil hazikuwahi kuacha kupambana. Ali bin Abi Talib akaondoka, akaja Aba Abdullah al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad.
Hussein kuacha kwamba ni mjukuu wa Mtume, Hussein ni sahaba, Yazidi si sahaba, hakumuona Mtume. Kuacha kwamba huyu ni mtoto wa Mtume, ni mjukuu wa Mtume, lakini aliwakilisha haki. Sasa unapomsoma Ali, unapomsoma Hussein, lazima umsome kama haki, anaiwakilisha haki. Unapomsoma Yazid, usimsome Yazidi wewe kama msuni, kama mshia, msome, je, huyu anaiwakilisha haki au batil? Mara nyingi tumepewa Uislamu wa kutokujaji, wa kutokuuliza, na ni jambo baya sana tumelipewa hili. Yani kwa wenzetu hautakiwi kujaji kwa akili. Yesu amekufa msalabani, basi inatosha, hamna kuuliza aliuawa vipi, lini, wapi, nani wewe unaona huna Roho Mtakatifu. Huku kwetu pia hatunaga Roho Mtakatifu. Tumepewa Uislamu, maswahaba ni waadilifu, khalas inatosha. Majara baina sahabi naskut. Sisi mashia tunasema la, hatunyamazi. Sisi tunaitafuta haki tuinusuru. Sasa iwe haki iko kwa Imam Hussein au ipo kwa Yazidi, sisi tunainusuru haki. Al-Imam Al-Hussein alikuja akaiwakilisha haki na akawabainishia watu wake, yani hakuwacha hivi hivi. Alipofika katika nyanja za Karbala siku ya pili ya mwezi wa Muharram, Al-Imam salamullahi alayhi anaingia Karbala, akakutana na jeshi la Yazid likiongozwa na Umar ibn Saad ibn Abi Waqqas. Umar ibn Saad ana kisa huyu na Al-Imam Ali salamullahi alayhi. Saad ibn Abi Waqqas alikuwa ni rika moja Kubwa kidogo kwa Ali, lakini rika moja. Kipindi ambacho wapo kwa Mtume, siku moja Saad akataka kumuonyesha Ali bin Abi Talib kwamba Ali bin Abi Talib alikuwa anapendwa sana na Mtume, mpaka maswahaba walikuwa wanachukia, kwa sababu gani wewe unapendwa zaidi? Siku moja akataka kumuonyesha kwamba wewe na mimi sawa tu. Imam Ali salamullahi alayhi akacheka, akamwambia, lakini mwanao wewe ndiye atakayekuja kumuua mwanangu huyu, akamwashiria Hussein. Ndio huyo Umar ibn Saad ibn Abi Waqas. Al-Imam salamullahi alayhi ilipofika siku ya 10 ya Muharram akawaswalisha masahaba zake salati subh. Alipomaliza salati subh akawageukia akawaambia ukweli, wallahi leo ndiyo siku ya kuuawa. Anayenikubali amenikubali, anayenikataa nikatae, lakini leo ndio siku ile ambayo Mungu alituahidi tutauawa hapa, na wahusieni kufanya subra. Al-Imam salamullahi alayhi alikuwa akiwakilisha haki na upande wa pili ulikuwa unawakilisha batil. Al-Imam al-Hussein akapanga safu yake, akamuita, ana watu 70, 70, 77. Wakati kule kuna watu 3000. Akamuita Habib ibn Mudahir, akamweka upande wa kulia, lakini upande wa kushoto akamuita Zuhair ibn al-Qayyim, kwamba wewe utakaa huku na huyu utakaa huku. Akachukua bendera akampa Abul Fadhl al-Abbas kwamba wewe ndio utatuongozea bendera ya haki. Ndugu yake Abul Fadhl al-Abbas, ndugu yake Imam Hussein, baba moja. Umar ibn Saad upande wa pili akasogea kwa al-Imam al-Hussein alayhi salam, akapanga naye jeshi lake. Amr ibn al-Hijazi az-Zubaidi akamwambia wewe utasimama upande wa kulia, akiwa na farasi wake, na akampanga Qais ibn al-Ahmad upande wa kushoto na Shimr ibn Dhil-Jawshan. Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema, semeni amin.
Amin.
Shimr ibn Dhil-Jawshan katika vita vya Siffin vya Ali ibn Abi Talib na Muawiya alikuwa yuko upande wa Ali dhidi ya Muawiya. Huyo Shimr ambaye tunamsoma aliyekuja akakata kichwa cha Ali, cha mtoto wa Ali, kipindi cha miaka kadhaa tu hapa, alikuwa yeye upande wa Ali ibn Abi Talib salamullahi alayhi. Leo amegeuka kwa asilimia zote, anamuua mtoto wa Ali ibn Abi Talib al-Imam al-Husayn alayhi salam. Al-Imam al-Husayn akawahusia jamaa zake kwamba tupigane kwa subra, kwa sababu hakuna atakayepona. Lakini Mwenyezi Mungu, al-Imam al-Husayn akanusuriwa na Mwenyezi Mungu, akaomba dua akamwambia, ewe Mwenyezi Mungu, wewe ndiyo tamanio langu, wewe ndiyo tarajio langu katika kila shida, wewe ni katika watakaonusuru dini hii. Dini ya Kiislamu inanusuriwa na Mwenyezi Mungu. Hata kama watauawa watu wote, bado dini ya Mwenyezi Mungu itapata nusra. Jeshi la watu 3000 sio la kushindwa kumaliza Uislamu. Wafuasi wa al-Imam al-Hussein alayhi salam akatangulia moja baada ya mwingine, akiuawa huyu anatoka yule, mpaka wakaisha.
Al-Imam Al-Hussein salamullahi alayhi akabaki wahidan faridan la mu'ina lah, fanada bisautin alin ala min nasirin yansuruna, akiona watoto wake wote katika vita vya Karbala, wanaume wote waliuawa wakabaki wawili. Al-Imam Zain al-Abidin kijana mdogo mgonjwa miaka 18 au 20, na Al-Imam al-Baqir salamullahi alayhi kitoto kichanga kina miaka 2 au 3, ndio wanaume pekee waliobaki katika viwanja vya Karbala. Karbala inatupa mambo mawili. Kwanza ni somo linatufundisha ushujaa, kutetea ukweli, kutetea haki, kutetea haki hata kama itamwagwa damu yako. Damu ya Hussein sio tukufu kuliko Uislamu. Ndio Al-Hussein alayhi salam akaamini kwamba kwa damu yangu mimi Uislamu utabaki. Idha kana in kana dinu Muhammadun lam yastaqim illa biqatli faya suyufu khudhi, ikiwa dini ya Kiislamu haitabaki isipokuwa kwa mimi kuuawa, mimi niko tayari kuuawa. Enye panga njooni mnichukue. Njama ilikuwa ni kuua Uislamu. Ile ashhadu anna Muhammadan Rasulullah unaisikia kwenye mimbar, kama sio Hussein alayhi salam usingeisikia. Na haya utayaona katika khutba ya Bibi Zainab. Bibi Zainab ni dada yake Al-Hussein. Wamezaliwa Hassan wa kwanza, Hussein wa pili, wa tatu ni Zainab. Baba moja mama moja. Alipofika katika uwanja, katika msikiti wa Sham, mbele ya Yazid, mbele ya muwakilishi wa batil, muwakilishi wa shaitan, aimatil kufr, Yazid ibn Muawiya, akamwambia kid kaidak wa sasayak wa nasib juhdak fa wallahi la tamhu dhikrana. Hili neno la tamhu dhikrana alipigia mstari alafu lisome mara 10. Kwa nini amesema kwamba wewe hutafuta utajo wetu? Walikuwa wana njama Bani Umayya za kufuta Uislamu. Wa illa Zainab asingetaja hii sentence. Fa wallahi, tena anamwambia fanya juu, ana pesa, ni mfalme, ana cheo, ana majeshi. Akamwambia kid kaidak, fanya vitimbi unavyovifanya, wasasayak, chukua waandishi wa habari, chukua majarida, chukua TV, tangaza mashia ni makafiri. Haupati kitu. Mashia hawawezi kuwa makafiri. Wa ila ungeiona leo Irani haipo, ni kwa sababu kuna mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Al-Hussein yuko katika uwanja, sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Wanaume wote wameuawa, amebaki peke yake, anakwenda kuaga wanawe, wanawake, anakwenda kupigana, anatangulia kidogo, anasikia sauti ya Zainab nyuma yake, Hunayya. Anamwambia ukhayya Hunayya, kaka yangu subiri kidogo, nina salamu maalumu za mama yako Zahra salamullahi alayhi. Hussein kusikia jina la Zahra akashuka chini, akamwambia dada yangu kuna nini? Akamwambia nina salamu maalumu za mama yako Zahra, alinihusia siku utakapomuona Hussein amebaki peke yake, hana mwanaume anayemtetea, hana yoyote anayekuwa naye, basi naomba unifikishie salamu zangu ukambusu katika shingo yake, katika koromeo lake. Lima ya umma, kwa nini? Kwa sababu kwenye shingo yake ndipo patakapokatwa kama anavyochinjwa mbuzi. Zainab akaenda akambusu kaka yake katika shingo yake. Lakini mara hii Zainab alikuwa na kawaida ya kila anapokuwa Hussein na yeye yupo, na ndiyo sharti. Hata wakati anaolewa anamwambia mimi nina sharti moja tu, ukinioa uniruhusu Mimi kila atakapokuwa Hussein mimi nitakuwa naye, akiamua kusafiri na mimi nitasafiri naye, wewe usinizuie. Likawa ni sharti makbul, na ndipo utamuona Zainab hakuna siku alimwacha Hussein. Alikuwa akimbusu mara kwa mara usoni, akimbusu kwenye mashavu. Mara hii hakumbusu tena usoni, akambusu kwenye shingo yake, lakini mara hii akambusu na nyuma ya shingo yake. Kwa nini? Kwa sababu Shimr ibn Dhaljawshan alipokuwa akitaka kumchinja Hussein, Hussein ameshaanguka, yuko chini, hajiwezi, ana majeraha 1000 kwenye kiwiliwili chake, aliyokuwa na panga, aliyokuwa na mshale, aliyokuwa na jiwe, aliyokuwa kila moja, hajiwezi, yuko chini. Kila moja aliyotaka kwenda kumchinja Hussein kupitia shingo yake hii, aliona uso wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala.
Ibara hii inaonyesha kwamba wao wengi walioshiriki katika vita vya Karbala wanamjua Mtume na walimuona Mtume, ndio wanaoshiriki katika kumuua mjukuu wa Mtume. Walipotaka kumchinja wanaiona sura ya Bwana Mtume. Akaja wa kwanza akashindwa, mimi siwezi kumchinja Mtume. Akaja wa pili akashindwa. Alipokuja Shimri naye akaona yale yale kwamba anataka kumchinja Hussein, akaiona sura ya Bwana Mtume kwenye sura ya Hussein alayhi salam, akamgeuza nyuma yake wa shingo, akamlaza kifudifudi, akamchinja kupitia nyuma ya shingo yake. Kwa hiyo Hussein, waqiatu Karbala inatufundisha darsa ya ushujaa, ya ukweli, ya kutetea mpaka mwisho wa damu yake, lakini pia inatupa darsa la huruma ya kizazi cha Mtume. Huyu ni kizazi cha Mtume. Mtume alikuwa akimuona Hasan na Hussein akimuinua, akimbusu. Mtume anasema Al-Hasan wal Husaini sayyida shababi ahli aljanna. Maneno haya Waislamu hatuyajui, lakini leo familia ya Mtume inauawa kinyama. Naam, wewe hutaki kutetea haki, hutaki kuwa shujaa ukasema, lakini huna huruma pia ukamlilia Hussein. Watoto wa Mtume, wajukuu za Mtume, familia ya Mtume, watoto wadogo. Kwa mara ya kwanza wasichana wanaonekana mbele ya halaiki ya wanaume hawana hijab, wamevuliwa hijabu zao kwa nguvu, wamepokonywa vidani vyao walivyovaa na majangili wa Bani Umayya. Alafu utakuja kusema leo Mashia sio Waislamu. Mashia hawa ambao wao ndio walio mstari wa mbele katika kuwatetea kizazi cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kitu ambacho ndicho Mtume alichotuachia. Ametuachia vitu viwili, Qur'ani na nini? Sisi Mashia ndio tunaowatetea ahli albayt wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Kwa hiyo tunaposimama tukamsoma al-Hussein, tunasoma ushujaa wa Hussein. Anatutaka Hussein tuwe mashujaa. Tunapomsoma Hussein, anatusomesha ukweli, anataka tuwe wa kweli. Utetezi, anataka tuwe watetezi wa haki. Tusije tukadhani kwamba tutaingia peponi kwa sababu ya matendo ya Hussein. Kitakachokuingiza peponi wewe ni matendo yako wewe. Hussein alifanya majukumu yake, akatuachia darsa. Darsa hili wewe umelielewa vipi? Umefanya nini? Umeiteteaje haki? Umekataje dhulma? Umekataaje dhulma? Umepigana vipi na dhulma? Kama hujapata funzo hili, wewe bado utakuwa hujamuelewa Al-Imam Al-Hussein. Assalamu alayka ya Aba Abdillah, assalamu alayka ya ibna Rasulillah, assalamu alayka ya ibna Amir al-Mu'minin wa Sayyid al-Wasiyin, assalamu alayka ya ibna Fatimah az-Zahra sayyidati nisa'i al-alamin, assalamu alaykum ya ahla baiti an-nubuwa jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalamu alaykum Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum. Taban, kabla sijashuka niombe samahani kwa mashekhe kwa kuchukua muda wenu na itala, pengine nimefanya ndefu zaidi, lakini inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe thawabu kwa kumlilia Hussein. Mwenyezi Mungu kwa kupitia tukio hili, Mwenyezi Mungu atupe afya. Mwenyezi Mungu atuondolee matatizo katika familia zetu. Mwenyezi Mungu atupe maisha mazuri hapa duniani na kesho akhera. Mwenyezi Mungu atupe mapenzi baina yetu. Mwenyezi Mungu atuondolee mifarakano na familia zetu na jamaa zetu na wake zetu na watoto wetu na tunaowafahamu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin wal afwa minkum.